Valentino Mashaka, mambo?
Poa poa.
Pole kwanza kwa mchezo, lakini pia hongera.
Asante, asante sana.
Mchezo umeuonaje na umekuwa na tension ya namna gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo tumeanza salama, tumemaliza salama. Mchezo ulikuwa mgumu kama unavyojua Yanga ni timu kubwa. Ya, na sisi tumekuja kama ukiangalia msimamo kwao tumekuja kupambana ili tuweze kupata pointi, lakini unaona kama kilichotokea ndio hivyo. Yeah.
Mmewezaje kuwazuia Yanga ambao tumezoea kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga magoli mengi zaidi? Ni kipi ambacho mlikuwa mkizungumza zaidi?
Mimi naamini ni mpango wa mwalimu. Mwalimu alituambia tuwaheshimu Yanga, tumewaheshimu, ndio umeona kilichotokea. Yes.
Tension ilikuwa ni kubwa zaidi, pengine pressure ya mechi ilikuwa inachangia zaidi.
Yeah, pressure ilikuwa inachangia, lakini vitu vyote tunajifunza kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ametufundisha, tumeweza kupambana, ndio umeona kilichotokea.
Kwa upande wako ukitazama ugumu wa mchezo leo hii kwa upande wenu ulikuwa wapi, pengine ukapelekea mpaka mkashindwa hata kupata sare ama kuondoka na ushindi?
Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu kubwa, so unapocheza nao kwanza lazima ufikirie unajilinda vipi, so unaenda tu kushambulia. Yeah.
Sawa, tumalizie. Ukitazama kwenye upande wa Bato, ni mchezaji gani leo ambaye alikuwa ukipambana naye zaidi?
Si niseme.
Maana kila sehemu ulikuwa huko.
Hapa labda nimseme ndugu yangu Job. Yeah. Job.
Kwa nini Job?
Kama unavyoona all the time alikuwa ananikaba, tukawa tunakabana. Yeah.
Kuna baadhi ya chance ulipata lakini ukawa umeshindwa kuscore. Kitu gani ambacho kilikufanya ukashindwa kuscore? Pengine ni pressure ama ubora wa wapinzani wako pia?
No, haiwezi kuwa pressure, ni timing tu. Unajua kwa mshambuliaji kukosa ni kitu cha kawaida, so nimekosa nitarekebisha next time.
Tutarajie nini sasa kwa Geita Gold kuendelea kutafuta nafasi ambazo zitawafanya muwe salama katika msimamo wa ligi?
Tutarajie makubwa. Geita tutarajie makubwa of course, yeah, makubwa.
Na kwa upande wako wewe binafsi?
Yeah, kwa upande wangu mimi ni kuisaidia tu timu yangu tuweze kufika nafasi nzuri na malengo tuliyojiwekea.
Asante.
Asante.